Shida zako, mimi tu ndo umeniona.
Mm. Mm.
Ina maana unataka kuniambia mimi siku zote hizo ulikuwa unanisubiri mimi?
Mm.
Akanambia yes. Nikamwambia no, umeshadanganya wangapi alafu na mimi ukaniona wangapi kudanganya? Akanambia no, sijadanganya wengi.
Mm.
Pengine labda ninachokuambia huwezi ukaamini.
Mm.
Nikamwambia samahani sana. Tukaendelea, tukaendelea, lakini nikaona mwenzangu amekamia.
Mm.
Yes. Kwenye masuala kwamba mimi nina mtu wangu huwa ameshachelewa, kwa kweli hicho kitu pengine kilikuwa hakipo serious sana.
Lakini wewe kwenye mahusiano labda ushawahi kuchiti?
Kwenye kuchiti ni mara chache.
Mm. Mm. Umechiti mara ngapi hivi?
Sikumbuki, lakini ni mara chache.
Mara chache.
Yes.
Labda ukiwa na bwana wako chumbani, kuchiti, yaani ukiwa na tuseme na yule mwanaume wa nje na wa ndani, yupi mtamu zaidi?
Kwa kweli naweza nikasema ni mtu ambaye niko naye ndani.
Kwa nini?
Labda pengine ni mapenzi nilio nayo kwake.
Kwamba maanake unampenda zaidi.
Yes.
Ehe, ndio baada ya hapo.
Baada ya hapo kwa kweli mimi yule mtu ikabidi tukubaliane.
Mm.
Na kunichaji alinichaji shilingi 5,000 tu kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Lakini kumbe sikujua alikuwa na dhamira gani, kwa sababu ni kitu ambacho kigumu.
Mm.
Unaona? Basi ikabidi tukubaliane, tulipokubaliana akaniingiza reni, ikabidi nikubali.
Mm. Uhakika. Kwa na ila na wewe ulikuwa unamkubali labda
Nilikuwa namkubali lakini kwa kiasi.
kwa kiasi, sio kivile sana.
Yes.
Alikupa kama shilingi ngapi hivi?
Hela aliokuwa amenigea.
Mm.
Pengine sikutaka anipe hela, lakini niliona mtu ananigea hela.
Kwa upande labda wa kukupa labda alikupa kama shilingi ngapi?
Ananipa kama 100,000 hivi.
100,000 zilikuwa ni pesa nyingi sana ese. Kwa hiyo baada ya hapo yeye anapokuambia labda alikupa kwa ajili ya nini?
Ananiambia tu nashukuru kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria muda mrefu kutoka kwako. Pengine labda nikupe kama ni sabuni itakusaidia sabuni.
Na wakati huo lakini nauli si ulikuwa umemlipa, labda nauli ulimlipa kama ilikuwa kama shilingi ngapi hivi labda?
Na yule nilikuwa nimemlipa mimi aliniambia ni 5,000 tu.
Kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa ukateleza kwa 5,000.
Yes.
Kwa hiyo humu njiani labda stories zilikuwaje?
Tulipomaliza pale tukaendelea na story.
Mm.
Tukaendelea na story. Story zetu zilikuwa tu ni za kawaida. Kwamba nashukuru, nimefurahi, ni kitu ambacho nimeenjoy hivyo, wewe ni mzuri, wewe ni mtamu sana. Nikasema
Na ni kitu gani ambacho labda ambacho anaweza akawa alikufanyia ambacho huwezi kukisahau kwenye maisha?
kwa kweli ambacho mimi naweza nikasema alinifanyia nisikisahau.
Eh.
Pengine kinaweza kipo kwa sababu nampenda sana mtu wangu, na yule ndo ambaye huwa naona ananimalizia shida zangu mimi zote.
Kwa maana yake wewe ulikubali kwa sababu alikupa hela na ulipanda kwenye gari lake.
No, kwenye hela mimi hatukuwa tumewekeana makubaliano. Ila tu hiyo hela ilikuja baadaye, nikamwambia unanipa hiyo hela ya nini? Mbona mimi kama,
Kwa maana yake ni kwamba ulimkubali kumridhisha.
kwa sababu kabla ya yote hayo yote nilimlove enzi za nyuma. Nilikuwa nimemlove.
Hivi mimi naomba niulize, labda kwa upande wa mwanaume, labda tukirudi kwenye upande labda wa mwanaume. Wanaume wengi labda wanakuwa ndoa zao zinasumbua sumbua. Unafikiri tatizo linaweza likawa huwa linasababishwa na nini?
Ni wanawake sisi wenyewe.
Shida inakuwa iko wapi?
Shida ambayo huwa inakuwepo. Pengine labda unaweza kukuta mwanamke unaishi na mume wako, unakuja unadanganyika nje.
Mm. Mm.
Sawa? Ukishadanganyika nje then unaanza kumdharau mume wako unaishi naye ndani. Pengine sijajua.
Na kwa upande labda wa wewe, kwa utaalamu wako au na kwa utafiti wako, I know that unaweza kuwa umepitia vitu vingi sana mbali mbali mpaka unakuja unakaa manake kwenye ndoa. Labda unafikiri labda mechi ya nje na ya ndani ipi nzuri huwa inanoga?
Kuna lile wenzetu wanasema penzi jipya.
Ehe. Penzi jipya maana yake nalo lina balaa yake. Eh.
Penzi jipya. Penzi jipya lina baraa sana.
Kwa nini penzi lina balaa sana?
Yes.
Wewe ushawahi kupata labda penzi jipya?
Kwa sababu kwenye mahusiano nilikuwepo, lakini kwa sababu sasa hivi nimeolewa, namheshimu mume wangu.
Mm. Mm. Siku ya leo kama kawaida tupo na dada yule yule ambaye anaendeleza kisa chake baada ya kukutana na yule dereva wa malori ambaye Alifanikiwa kukaa naye na baadaye gari likaanza kubilingika na au kuanguka na baadaye kupelekea dereva huyo akapoteza uhai. Labda dada, sasa labda utuambie mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Ilikuwaje kuwaje bwana mtoto wako wa kwanza, labda ilikuwaje kuwaje mpaka ukampata?
Ni historia ndefu kidogo, lakini nitaielezea kwa ufupi.
Ongeza sauti kidogo.
Ni historia ndefu, lakini kidogo nitaielezea kwa ufupi.
Ndio.
Ikiwa siku moja natoka zangu Mbeya, yes, naelekea Dar es Salaam. Nilikwea lori moja. Hiyo lori tuseme alikuwepo ni kijana, si ni, yani ni kijana alikuwa anaendesha hiyo lori.
Labda kama umri wako unaweza ukakadiria kama ulikuwa ni umri kama wa muda gani hivi?
Umri wangu mimi nilikuwa na miaka 20.
Na yeye labda alikuwa na umri gani?
Kwenye 25 hivi 6.
Yes, tuletee utamu mamako.
Basi ni mtu ambaye niseme kama kufahamiana naye, labda pengine nilikuwa nafahamiana naye. Yes, lakini sio kwa yale mazoea sana. Basi nimepanda hilo gari, tumeenda na safari, lakini kufikia maeneo fulani ikabidi anze kuniingizia swaga. Unajua bwana, mimi muda mrefu nilikuwa vile na kuelewa, sema tu vile wewe ndio uko busy. Nikamwambia yes, lazima niwe busy kwa sababu ya nini? Ya masomo. Kwa hiyo hatimaye sasa hivi umemaliza masomo, ndio maana nimeamua kukuambia hichi kitu. Nikamwambia mbona umeshachelewa? Yes, umeshachelewa sana. Kwa nini unaniambia hivyo? Unajua yani mimi naumia sana, fikira nikikuona hisia zinazidi kuwa kali zaidi. Nikamwambia kwamba huna mtu ambaye anaweza kukumaliza. Kweli penzi jipya bwana lina mambo mengi ukilizingatia. Yes, lina mambo mengi sana. Ila kwa mtu ambaye anafahamu kama mimi, alinisumbui.
Ni sababu gani ambayo inafanyaga wanawake labda mnatoka nje ya ndoa?
Sababu ambayo unafanya wanawake tutoke nje ya ndoa, kwa mimi ninavyosikia, pengine labda mwanaume kuna ile kauli ya kusema bwana, mimi siwezi kula maharage kila siku. Yes, siwezi kula maharage kila siku, mboga ya majani kila siku, lazima nitabadilisha mboga. Hiyo naisikia.
Okay. Na labda sasa, na kwa upande labda kwa upande labda wa maisha ya kawaida, upande ukirejelea kwa maisha ya kawaida, unafikiri ni kitu gani ambacho wanaume wanaweza wakawa wanawafanyia wapenzi wao na wapenzi wao pia wakaridhika?
Unajua kwenye maisha kuna yule mwanamke anakuwa amepitia vitu vingi, hususa kama mwanamke ametoka kwenye hali fulani ya umaskini. Kuna ile kauli ya kusema umemtoa mwanamke kijijini umemleta mjini, lazima atakushinda. Basi inakubidi wewe mwanaume ujitahidi vyovyote vile, hata kama una hali fulani, jitahidi kuwa karibu na mke wako. Kwa sababu asilimia kubwa iko hivi, mwanamke au wanawake tumeambiwa na tamaa. Sawa?
Ndio, ni sahihi.
Kuona jirani yako anakula pilau kila siku, jirani yako anapika nyama kila siku, jirani yako ana rosti, yani kila kunapokucha anabadilisha. Yes. Basi mwanamke lazima ukienda pale utachukua kitu fulani, utaambia mume wangu, mbona mimi iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwenye mavazi. Utaona mwenzako leo amevaa gauni la design hii, kama ni sketi ya design hii, kama ni viatu, yani mitindo yote anayo. Lakini wewe ni una level fulani ya chini. Basi lazima kuna kishawishi kitakuja kwamba kwa nini mwenzangu anacho hiki? Mimi kila nikijitahidi kumwambia mume wangu bwana nifanyie hiki, nifanyie hiki, nashindikana. Umeona? Ndio ambapo wanawake tunaingia na tamaa kwenda kuwasaliti wanaume zetu. Alafu mwisho yes.
Okay. Na labda sasa kwa upande wa ndani, kwa nini kwa mfano mahusiano mengi utakuta anavunjika, labda mume utakuta anarudi nyumbani, wewe labda ushawahi kutamani kufanya mapenzi na mume wako afa akakataa?
Ni kitu ambacho ni kigumu kwa upande wa mwanaume kukataa.
Kwa siku unafanya mara ngapi?
Kwa siku anaweza akafanya mara 3.
Muda gani na muda gani?
Anaweza kafululiza.
Na anafululiza yani kama asubuhi, mchana, jioni?
No, yani tuseme kama ni amerudi zake kazini, nitamkia kama mume wangu, ni maji ya kuoga, chakula, sehemu ya kulala pia nitamwandalia. Baada ya hapo, baada ya vitu vyote nitakachofuata ni mimi. Si ndio hivyo eh?
Yes.
Yes.
Ni atakavyokuwa yuko sawa, najua mume wangu yuko sawa, atakavyokuwa yuko sawa nitaelewa pia.
Okay. Labda ni muda gani mzuri wa kufanya mapenzi?
Hatuchagui kama ni muda, labda pengine ni usiku, pengine labda ni mchana. Ila kama ni mchana, mume anakuwa yupo private, yupo kazi na kazi yoyote. Yes, kama ni usiku, basi ni usiku, muda wa mapumziko.
Ni nguo gani nzuri ambayo unaweza kumvalia mume wako akitoka kazini labda?
Nguo nzuri ambayo unaweza kumvalia mume wako, ndani unaweza ukavaa nguo yako moja ndani, kanga juu, ukachukua kiblausi fulani, ukaweka blazer yako fulani vizuri, ukaweka kishati chako kile ambacho mume akikuona kinaangaza fulani na kumvutia, akiangalia mbele kifuani, sasa mke wangu mbona ni mpya.
Balaa.
Unaweza kuwa na watoto wawili watatu, lakini akikuona mke wangu mbona ni mpya.
Akuona mpya.
Yes.
Dai bwana, kama hujaweza kusubscribe, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification na kutakia utazamaji mwema. Chao.